Goli aliyofunga leo Mpanzu lina thamani kubwa sana, pengine hata yeye anaweza asijue, lakini goli la leo hili lina thamani na lina maana kubwa kweli kweli. Of course Mpanzu alikuwa anapitia kipindi kigumu hapa, kiwango chake kinatetereka ukijumlisha mambo ambayo anapitia nje ya uwanja, tukamshuhudia Mpanzu ambaye hatujamzoea. Ameendelea kuaminiwa, kupewa nafasi, lakini bado apati ile ari ya kurejea kwenye ubora wake. Leo anaingia kwenye mechi ngumu, hakuna mtu ambaye alitaraji Mpanzu angeweza kufanya chochote kwenye mechi hii, kwa sababu kama kwenye mechi nyingine anaingia na bado hafanyi maajabu, kwenye mechi hii ambayo tayari kimeumana, usingetegemea kuona Mpanzu anafanya chochote, lakini ameingia dakika za lala salama, anapokea pasi ya maana kutoka kwa Chama. Chama Mpanzu anachukua mali, anakuja mlinda mlango wa Singida, anaisambaratisha kwa chini, anaondoka na goli la fahari kweli kweli. Kwa hiyo mabadiliko ya kumwingiza Mpanzu yamekuwa na tija ya 100% na ameiokoa Simba yake hii leo. Goli hili ukiachilia mbali ya kwamba limeipa pointi 3 Simba, lakini vile vile linamrejeshia confidence Mpanzu, linaimarisha ubora wake, lakini hata mashabiki wa Simba wanapunguza pressure kwa Elie Mpanzu.